Ibilisi. Kwa hiyo sasa hivi imefikia hatua tunaingiliana hadi kwenye simu, seti? Yaani unasoma meseji zangu hii zetu. Kwa hiyo umenioa kuja kunisomea meseji zangu?
Mke wangu. Kwa hiyo ina maana sasa hivi mimi kushika simu yako siruhusiwi. Imekuwa ni kosa. Sawa. Kama unaamini kama simu yako haina mambo mengi, naomba simu yako nishike, niendelee kusoma message. Ila tuachane na hayo. Naomba nisamehe nimekosea mimi. Ila nilikuwa naomba kitu kimoja mke wangu. Unajua mimi sipendi nikukwaze. Na mara nyingi sipendi tugombane pasipokuwa na sababu. Yeah. Unajua mke wangu, toka tumefika hapa mimi na wewe haujawahi kunipa haki yangu ya ndoa.
We ishia hapo hapo. Yaani hicho ndio unachokijua. Unajua tu kuomba haki ila kutafuta pesa Seti, sikia nikwambie, nitakupa haki yako siku nitakapojisikia. Alafu kingine katafute pesa. Haki haki, unajua haki wewe? Haki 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 haki, unajua haki wewe? Na ukome kushika simu yangu. Pesa unashindwa kutafuta, kazi kushika simu ya mwanamke wako. Yaani unataka niongee na huu ugeni ili nitoe nzi wa mdomo, si ndio? Hivi hiyo 5,000 ndio niachie humo ndani, unataka nikanunue nini? Inanisaidia nini?
Lakini mke wangu, hicho ndio kiasi ambacho mimi nimejaliwa leo. Leo nimekosa, kesho nitapata, tutakula mke wangu. Hakuna sababu ya kuzungumza hivi mbele ya watu.
Endelea. Kuna kitu unachotaka. Sasa kuna kitu unanifundisha.
Sasa hivi
Salama.
mimi najua Mungu wangu una kitu unanifundisha. Unanifundisha, ila njia unayoitumia mimi kujifunza ni njia ngumu sana. Nashuka kiuchumi hadi nafikia hatua hii. Mungu, mbona nakuomba sana Mungu wangu, kiasi kikubwa sana Mungu wangu nakuomba. Niambie sasa, mimi nakosea wapi ili niweze kujifunza.
Kwema, karibu. Asante. Hivi huu mtaa tabia za kufuatiana sana eh?
Kwa nini? Kwanza ulipajua gengeni, maana mimi huwa kabisa siwezi kuelekeza. Kwa hiyo nikawa nawaza sijui kama utapajua.
Wala sijaelekezwa na mtu. Mwenyewe nimeenda kwa sababu njia moja tu nimefika, ila sasa mtaua Swahili vibaya.
Jirani labda alikuwa anajiuliza unakaa wapi.
Waambie ninapokaa, wala hata usijali.
Mimi tena ndo niwaambie. Haya sawa.
Halo. Nimekumiss pia. Njoo basi huku nilipohamia. Kweli. Utakuja? Ah, sawa, nitafurahi sana.
Simu ndio ishapotea hiyo.
Makosa ni yako. Wewe ndio umesababisha yote haya. Baby, wewe ndio kila kitu kwangu. Ilibidi uwe mwangalifu. Wewe ndio macho yangu. Mbona sasa umeniacha mwenyewe?
Naelewa mpenzi wangu. Lakini kwa hili kitu kimoja. Hiyo simu itapatikana. Na kila kitu kitakuwa sawa. Unasikia mambo? Lakini nakumbuka nilikwambia kuhusu safari. Natakiwa niende nyumbani.
Nakumbuka uliniambia. Nitakumisi sana mpenzi wangu. Yaani unaondoka kipindi ambacho siku sawa. Nina stress kwa ajili ya simu yangu.
Najua. Lakini tulitoe wasiwasi. Mungu atasaidia, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa. Lakini pia mpenzi wangu, naomba nikuombe kitu. Nilikuwa nakuomba uchangie hela kidogo katika safari yangu. Kama utojali.
Yaani ukiomba kitu unakuwa mpole sana, unakuwa mpole. Sawa, nitakupa. Unajua wewe kwako sichomoa.
Ndio maana nakupendaga mpenzi wangu. Kwa furaha iliyokuwa nayo, nikuombe, ungependa kula chakula gani?
Nahisi naona niko stress,
Napenda vitu vizuri wewe.
Yaani Pengo, nimetembea lakini sijawahi kuona mpangaji kama huyu. Kwanza ana mashauzi, yani anajisikia, yani ndo anajiona yeye ndo mzuri, ananata. Hivi ni kweli mtu anatoka hapa mpaka kule magengeni amevaa kanga tu, yani na kimtandao kipo humu. Pengo? Ah, hapana.
Do. Kwa hiyo wewe na domo lako lote hilo, ina maana umepwaya?
Miziki yake mimi mwenzangu siwezi. Kalia speaker usikilize mdundo. Ah, si upo hadi jioni.
Habari zenu?
Salama.
Shogangu, naomba tafadhali nisaidie kupiga picha.
Ah, sawa.
Naomba nikupige mimi.
Wala usijali, hata ndugu wangu mwenyewe anaweza. Nipige mdugu wangu.
Nishike. Aya.
Udugu, picha pambe shogangu moja kunipiga picha wewe.
Jali, karibu tena.
Asante. Jamani.
Wewe Pengo nini? Umeona? Ani hayo ndugu zako ndo mambo yake. Yaani ndo anajikuta ndo kama hivi ni mapichipichi sijui nini, yani mimi ananitibua huyu.
Kweli umepata mpangaji rafiki yangu.
Mwaka huu tumepatikana.
Mpangaji unaye.
Udugu. Hapa kwa maduka karibu yanauza vocha.
Yani sio mbali, ni hapo hivi, nyosha moja kwa moja. Kona ile ukikata tu hivi kuna duka pale mbele.
Asante.
Aya.
Ananukia. Nipe namba zake.
Anakaa pale.
Pale.
Nenda.
Ndugu yangu, maisha yangu yanazidi kuwa magumu. Yaani kadri siku zinazidi kwenda ndio maisha yangu yanazidi kuwa mabaya. Yaani imefikia hatua sasa hivi nahisi kama labda nimerogwa au nimekosi. Maisha yangu sasa hivi yamekuwa ni mfano wa maji kwenye bomba, yanateremka, yanateremka. Kila nikijaribu kuyapandisha yenyewe yanazidi kushuka. Yaani sijui hata nifanyeje. Na kinachonishangaza zaidi ni dharau ndo zinazidi kwa mke wangu.
Pole ndugu yangu, sababu hata mimi nasikitika sana kukuona mrudi huku, kwani ulikuwa ulishatoka huko bush. Huku tunaishi watu maskini sana, yali ya kwamba tukivaa nguo ndani mpya unaonekana una hela sana. Sasa kwa nini kosa la mtu mmoja mnafukuzwa wote?
Hilo ndio jambo ambalo limekuwa likiniumiza kichwa sana toka siku niliyopewa barua kuacha kazi. Mimi nikuombe kitu kimoja ndugu yangu, kama kutakuwa na sehemu yoyote naweza nikajishikiza, mimi naomba nisaidie niweze kufanya, kwa sababu akiba yangu niliyokuwa nayo ikiisha nitaumbuka. Hivi ninavyozungumza mke wangu nimemwachia shilingi 5,000 tu, napoelekea anadhalilika mwenzio, na hata majirani wote leo wanahisi wanajua mimi nimemwachia mke wangu shilingi ngapi.
Yule sio jirani, yule ni shemeji yako. Kwa maana uliponipigia simu uliniambia nitafute chumba, nitafuta mazingira ambayo tunaweza tukakaa karibu. Kwa hilo ondoa shaka, napotokea vibarua tutajitahidi twende tukafanye wote, ndugu yangu. Usijali ndugu yangu, nitakusaidia katika hilo. Ibilisi, una simu kubwa hivyo?
Achana naye, ila nisaidie kama nilivyokuambia ndugu yangu, nitazidi kudhalilika ndugu yako.
Poa, haina noma.
Poa, mimi nakuacha sasa. Baada ya kuiokota hiyo simu, wazo la kwanza lilonijia ni kuiuza, ila niliingiwa na imani baada ya kuniambia kwamba ni kitu cha kazi. Unajua mimi ni mtu ambaye naheshimu sana kazi, kuzingatia hata sasa hivi hapa nilipo bado natafuta kazi ili niweze kupata pesa ya kuweza kujikimu.
Mimi ni mtu mwenye bahati sana hapa duniani.
Hongera.
Naitwa Mima.
Mimi naitwa Ibilisi.
Nimefurahi kujuana na wewe Ibilisi.
Nimefurahi pia. Mimi naomba niende nikatafute kazi kwa sababu natamani kupata kazi ili niweze kupata pesa ya kuweza kujikimu mimi pamoja na familia yangu. Kwa hiyo naomba nikuache.
Ah, subiri kwanza kidogo. Basi naomba hata niingie ndani nikupe hata asante.
Hapana, hamna haja. Ila nikuombe kitu kimoja. Mimi nafikiri uniombee tu kwa Mungu ili niweze kupata kazi ya kuweza kujikimu mimi na familia yangu. Hicho ndio kitu cha muhimu kwa sasa hivi ambacho ninahitaji nacho.
Sawa, basi hata kama hutojali.
Namba ya simu. Yeah. Ah.
Hapokei. Najaribu kumtumia hata SMS pia hajibu. Nimetuma SMS pia hajibu, haijibiwi.
Ila mimi nilikwambia wewe unapenda kusave vitu kwenye email. Umeona sasa matokeo yake? Na kunilaumu mimi hapo. Yeah.
Lakini mimi nahitaji sana laini zangu. Simu sihitaji tena. Je, angenipa tu laini.
Unajua mwizi sio mpumbavu. Anajua tu amekuibia hiyo simu na utamtafuta kwa njia yoyote. Kwa wewe sasa hivi unachotakiwa ni kula, relax, sawa? Sio, unaelewa mamangu?
Sasa si angepokea tu simu.
Kula wewe. Vipi chakula unakionaje? Huwezi jua kipindi unamtafuta kwenye simu na akiona simu inaita kama hivyo, anafikiria kwamba unatumia mbinu kumkamata. Hawezi kupokea.
Wezi wote walaaniwe hapa duniani.
Tena sio kulaaniwa tu mpenzi wangu. Wachome moto kabisa na kula. Onja basi.
Mke wangu. Yaani wewe asubuhi asubuhi tu unaamka unaenda sokoni. Na unaacha ndani nimelala. Hata kuniaga hujaniaga. Yaani kama umelala na njaa. Ndio tabia gani hiyo mke wangu?
Mume wangu, ni kweli, lakini leo ndugu zangu wanakuja. Kwa hiyo niliona si vyema kuwahi sokoni kwenda kuwanunulia vitu ili niweze kufika mapema.
Hello.
Fika huu mtaa ulioniambia. Naomba maelekezo. Okay, sawa.
We, nimekumisi, unajua ni muda mrefu sana.
Ulishindi mimi.
Shinda mimi, yani nakumisi. Naam. Huyu ndio yule mgeni niliyekwambia atakuja. Mtoto baba mdogo. Amekuja leo. Kwa hiyo hapa nipo napiga naye story maana ni muda mrefu sana tumepotezana huyu.
Salama shemeji.
Mimi nipo ndani.
Mbona hapatikani? Sijui kama amefika au hajafika, maana tangu aondoke nampigia hapatikani, na hii sio hali ya kawaida, sio kawaida yake awe hapatikani. Na maana simu imezima chaji, ila natumaini atakuwa salama Nizo wangu. Tulia Mima, endelea kumpigia, anaweza akapatikana. Mungu akulinde huko ulipo Nizo wangu. Lakini yale kutokupatikana inanichanganya, sijaizoea. Anyway, ngoja nilale.
Hivi una akili timamu kweli? Unafikiria na kuwasiliana na akili yako kabla hujafanya maamuzi wewe? Hivi inawezekanaje mimi nilale chumba kimoja na shemeji yangu? Hivi kweli inawezekana?
Mume wangu aliniambia anataka kuja kunisalimia. Ulitaka nimzuie? Hiyo ni roho mbaya.
Hata kama alikwambia anakuja, utakiwa utumie akili. Na ndio maana nakwambia wasiliana na akili yako kabla ya kufanya maamuzi. Sasa leo hii majirani wote hao wananionaje mimi? Nalala chumba kimoja na shemeji yangu. Si sifa mbaya hii? Eh? Wewe maadili gani ambayo umejifunza?
Sawa. Kamfukuze wewe. Mimi siwezi kufanya hivyo. Nisikilize mwanamke. Na kwa toka jana unampigia pigia bwanangu. Koma Tena ukome. Sasa wewe endelea. Mshenzi wewe. Hivi hukuaga hao malaya zako eh?
Kwa nini kipenzi?
Kipenzi wako nani? Usinipenzishe. Mimi nafanya hadi hatari kwenye ndoa yangu. Unadhani kuna mwanamke anaweza kupanga kwenye chumba cha mume wake? Lakini mimi nimefanya hivyo kwa sababu nakupenda. Yote uyaoni.
Ongea taratibu basi, mazingira sio rafiki. Au wengine achana nao bwana, atakuumiza tu kichwa. Mimi mawazo yangu na fikra yangu ni juu yako wewe. Sio, unaelewa? Mimi nakupenda wewe tu mwanangu.
Okay, poa, ngoja mimi niwahi nyumbani niende nikafue.
Sawa.
Lakini nyinyi wanawake mna maamuzi magumu sana. Hivi akijua rafiki yangu itakuwaje?
Sio wanawake wenye maamuzi magumu. Na yule mwanaume anaishi mle kwa mwanaume mwenzie je? Mimi nilihisi tu jambo toka alivyokuja. Maana haiwezekani ndugu mwenye akili zake timamu akubali kulala chumba kimoja vile na shemeji yake. Mimi nilihisi tu kaingiza mwanaume ndani.
Maskini ndugu yangu Ibilisi.
Ninachoomba tu usije ukamwambia. Tena usije ukajichanganya.
Tajua cha kufanya, siwezi kumwambia, lakini imekuwa kama bahati jana kulala kwako. Kwa sababu nahisi shemeji angejua kama mimi nipo pale, asingefunguka vile. Okay, poa, ngoja niende nikafue.
Sawa, mimi naishi hapa maana nataka nikafanye usafi mama.
Hapo.
Mke wangu, yaani wewe asubuhi asubuhi tu naamka kwenda sokoni na unaacha ndani nimelala, hata kuniaga hujaniaga, yaani kama umelala na njaa. Ndio tabia gani hiyo mke wangu?
Mume wangu. Ni kweli, lakini leo ndugu zangu wanakuja. Kwa hiyo niliona si vyema kuwahi sokoni kwenda kuwanunulia vitu ili niweze kupika mapema.
Hello.
Fika huu mtaa ulioniambia. Naomba maelekezo. Okay, sawa.
We, nimekumisi. Unajua ni muda mrefu sana.
Ulishindi mimi.
Huwezi kunishinda mimi, yaani nimekumisi. Naam. Huyu ndio yule mgeni niliyekwambia atakuja. Mtoto wa baba mdogo.
Amekuja leo. Kwa hiyo hapa nipo napiga naye story, maana tu ni muda mrefu sana tumepotezana huyu.
Salama shemeji.
Haya, mimi nipo ndani.
Mbona hapatikani? Sijui kama amefika au hajafika. Maana tangu aondoke nampigia hapatikani. Na hii sio hali ya kawaida. Sio kawaida yake awe hapatikani. Na maana simu imezima chaji. Ila natumaini atakuwa salama Nizo wangu. Tulia Mima, endelea kumpigia, anaweza akapatikana. Mungu akulinde huko ulipo Nizo wangu. Lakini yale kutokupatikana inanichanganya, sijaizoea. Anyway, ngoja nilale.
Hivi una akili timamu kweli? Unafikiria na kuwasiliana na akili yako kabla hujafanya maamuzi wewe? Hivi inawezekanaje mimi nilale chumba kimoja na shemeji yangu? Hivi kweli inawezekana?
Mume wangu aliniambia anataka kuja kunisalimia. Ulitaka nimzuie? Hiyo ni roho mbaya.
Hata kama alikwambia anakuja, utakiwa utumie akili. Na ndio maana nakwambia wasiliana na akili yako kabla ya kufanya maamuzi. Sasa leo hii majirani wote hawa wananionaje mimi? Nalala chumba kimoja na shemeji yangu. Si sifa mbaya hii? Eh? Wewe maadili gani ambayo umejifunza?
Sawa, kamfukuze wewe, mimi siwezi kufanya hivyo.
Nisikilize mwanamke, na kwa toka jana unampigia pigia bwanangu. Koma tena ukome. Sasa wewe endelea.
Mshenzi wewe.
Hivi hukuaga hao malaya zako eh?
Kwa nini kipenzi?
Kipenzi wako nani? Usinipenzishe. Mimi nafanya hadi hatari kwenye ndoa yangu. Unadhani kuna mwanamke anaweza kupanga kwenye chumba cha mume wake? Lakini mimi nimefanya hivyo kwa sababu nakupenda. Yote uyaoni.
Ongea taratibu basi, mazingira sio rafiki. Au wengine achana nao bwana, atakuumiza tu kichwa. Mimi mawazo yangu na fikra yangu ni juu yako wewe. Sio, unaelewa? Mimi nakupenda wewe tu mwanangu.
Okay, poa, ngoja mimi niwahi nyumbani niende nikafue.
Sawa.
Lakini nyinyi wanawake mna maamuzi magumu sana. Hivi akijua rafiki yangu itakuwaje?
Sio wanawake wenye maamuzi magumu. Na yule mwanaume anaishi mle kwa mwanaume mwenzie je? Mimi nilihisi tu jambo toka alivyokuja. Maana haiwezekani ndugu mwenye akili zake timamu akubali kulala chumba kimoja vile na shemeji yake. Mimi nilihisi tu kaingiza mwanaume ndani.
Maskini ndugu yangu Ibilisi.
Ninachoomba tu usije ukamwambia. Tena usije ukajichanganya.
Tajua cha kufanya, siwezi kumwambia, lakini imekuwa kama bahati jana kulala kwako, kwa sababu nahisi shemeji angejua kama mimi nipo pale asingefunguka vile. Okay, poa, ngoja niende nikafue.
Sawa, mimi naishi hapa maana nataka nikafanye usafi mama.
Hapo.
Pole sana mimi. Hata ukiendelea kulia, hiyo sauti uliyosikia haiwezi kutoka masikioni mwako. Na sasa hivi najaribu kupiga simu, inaonekana amezima kabisa simu ya mume wako.
Naumia sana. Nimefanya vitu vingi sana kwa ajili ya yule mwanaume. Naumia. Nimefanya mengi sana kwa ajili ya yule mwanaume. Nilimpa kila kitu alichotaka. Nimepoteza muda wangu. Kila biashara niliyofanya, hela zangu nilimpa. Nimefanya mengi mno juu yake, lakini amekuja kunilipa hivi, amenilipa haya. Hivi ndo navyostahili kulipwa?
Pole sana mimi. Najua upo katika kipindi gani, na mimi najua hapo sasa hivi sio wewe, sababu hisia zimekutawala, upo katika harakati za kimapenzi.
Naumia Ibilisi, naumia Ibilisi. Ameniaga anaenda kwao, lakini anaenda kwa mke wake. Naumia mimi, naumia.
Pole sana, pole, na imani utakuwa sawa.
Umelala wapi? Nakuuliza umelala wapi? Sio nitolee macho tunasikia. Yaani nakupigia simu zangu zote uzioni kwa sababu umelala kwa malaya zako. Jeuli wewe. Yaani wewe una jeuli.
Za asubuhi.
Sasa unaenda wapi? Hii 5,000 itatosha na unajua nipo na kaka.
Undugu? Undugu ndo avae sare na mke wangu na atembee ndani kifua wazi mara kwa mara kweli? Huo utakuwa sio undugu, huo binamu. Mimi ninachofahamu na ninachojua, undugu ni kuheshimiana. Chenga, naitoa dharau ndani ya nyumba yangu, yaani naitoa dharau ambazo mwanaume yeyote yule hawezi kukubali. Hata huyo Bushoke mwenyewe hawezi kukubali tabia kama hiyo ambayo inaendelea.
Yule ni mume mwenzako.
Una uhakika?
Ndio. Na uhakika na kinachokisema. Tutakuja tumkose.
Mima, unajua sijakufuta machozi kwa sababu sitaki yatoke tena, ila nimesafisha njia kwa ajili ya machozi mengine yajayo. Na hii ndiyo maana halisi ya maisha.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Please try again later. Asante kwa kuchagua Vodacom.
Huyu ni nani Mima?
Huyu ndo mwanaume wangu, mwanaume ambaye niliamini, mwanaume wa maisha yangu. Yeye ndo ananifanya napitia haya leo, yeye ndo anayeniliza, amenifanya nimegombana na rafiki zangu. Kila ninakopita naambiwa namlea.
Mima, unajua katika maisha na katika mchezo wote ule kuna matokeo aina tatu. Kuna kushinda, kuna kushindwa na kuna kutoka bila bila. Sasa mimi nataka nikuoneshe nini maana ya bila bila.
Mke wangu, mimi leo sitorudi nyumbani. Kuna kazi naifuatilia. Nitarudi baada ya siku 3.
Ibilisi, tunaenda wapi? Mbona hatufiki?
Mima,
Nimeshachoka, tunatembea tu alafu hatufiki. Nimechoka.
kwa sasa hivi huwezi kunielewa hata kama nikikwambia. Ila twende, tukifika utanielewa tu.
Yaani sijawahi kupendwa na mwanamke kama unavyonipenda wewe. Alafu mpenzi, hivi kwa nini unajiachia hivi nje? Unajua kama ni hatari?
Ondoa shaka kipenzi changu. Sharifa ameondoka, atarudi kesho kutwa. Ameenda kumcheza mtoto dada yake. Na mume wangu amepata dharura. Na leo jiachie, jigaragaze. Ukitaka tuanzie nje tumalizie ndani.
Hata kama ndio uhuru au umezidi.
Unajua anacheza mchezo hatari sana. Lakini na hii yote ina sababu ya kupendwa tu. Nakupenda.
Nakupenda pia. Ila nywele za hapa ni laini sana. Zamani kwa hata sio ngumu kuzichana hapa. Kia. Utapendeza sana nikiusuka. Ngoja uone. Unajua sijawahi kupendwa na mwanamke kama unavyonipenda wewe.
Na mimi je? Kwa hiyo huyo ndio mwanamke uliompa nitukane, si ndio? Nizo, nimefanya vingi sana kwa ajili yako. Umeshindwa kukumbuka hata wema wangu hata kidogo. Umeshindwa kukumbuka wema wangu, basi hata mapenzi yangu.
Mke wangu.
Mkeo?
Ndio. Huyu ndio mke wangu. Mwanamke ambaye ameuteka moyo wangu kwa muda mrefu sana. Na ana nafasi kubwa sana moyoni mwangu. Yaani mwanamke ambaye nilikuwa tayari kufanya kila kitu kwa ajili yake. Mwanamke ambaye pamoja na yote aliyonifanyia nimekuwa nikimvumilia, nikiamini kwamba ipo siku atabadilika. Lakini pamoja na yote leo ananilipa haya.
Ibilisi, hii nimefungwa mimi. Mimi ndo nimefungwa Ibilisi.
Mima, yaani hapa haujafungwa peke yako, Hata mimi nimefungwa, lakini hatujafungwa. Hii ndio maana ya bila bila. Na nyinyi tenda nao, mkimaliza kusukana, nendeni mkaanzishe maisha yenu mapya. Mima, mimi na wewe tukizungumza, kama tukielewana, tunaweza kufanya jambo.